Naweza kusema mara baada ya matokeo ambayo kwa mashabiki sio ya kuridhisha ama mashabiki hawajafurahishwa nayo kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama mwenendo ambao si mzuri kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya mashabiki kelele, lakini pia zimeanza kupigwa kelele tofauti tofauti za kuashiria kutoku kuwa na imani na kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya kucheza mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Platinum Football Club pale Harare, ambako alikuwa Simba kwa ugenini wakapigwa goli 1-0, na kwa kiasi kikubwa nadhani Wekundu wa Msimbazi Simba nazo dakika 90 zingine za kuja kufanya utetezi kunako dimba la Mkapa. Itapigwa Januari 6 hapa nyumbani nchini Tanzania kunako dimba letu la Mkapa Stadium. Sasa kelele za mashabiki zimekuwa nyingi sana mara baada ya kuweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 1-0 ambalo walishindwa kuweza kusawazisha, na hata walipojitahidi basi ilikuwa ni offside. Lakini yote kwa yote, karibu sana. Kumbuka ni 25 tarehe, nikwambie Merry Christmas ama heri ya sikukuu ya Christmas, ikimbia maandalizi mema ya kuelekea mwaka mpya wa 2021. Popote pale ulipo, ikumbukwe Sven alikuwa na mbinu nzuri sana kucheza ugenini, lakini uwajibikaji kwa wachezaji na makosa binafsi uliharibu plani yake, kwa maana plani aliyokuwa ameipanga kocha kwenye mchezo huo ilikuwa njema. Sasa mashabiki kama unavyofahamu, lazima kila mtu awe na mtazamo wake. Sasa mtazamo wa mashabiki kwenye hili umekuwa tofauti kweli kweli, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamekuwa wamefikia mbali zaidi na kuanza kumtaja kocha wa zamani wa klabu hiyo aliyowafikisha kunako hatua ya robo finali kabla hajaondolewa. Namzungumzia Patrick Aussems, na kusema kwamba ya heri angerejea. Aina ya goli ambalo wameruhusu ama waliruhusu Simba ni makosa binafsi ya mabeki kukosa umakini katika eneo lao, lakini mwisho wa siku plani ya kocha ilionekana kuwa nzuri. First half Simba ilikuwa chini sana, hasa kwenye eneo la kiungo, walipoteza mipira mingi na FC Platinum walikimbia kuwazidi. Double pivot ya Mkude na Nyoni haikuwa na wakati mzuri, walipitika kirahisi kwa maana hawakuwa na wakati mzuri siku hiyo kazini. Lakini pasi za nipe ni kupe, kasi ya viungo viliwaweka katika wakati mgumu Simba, na salama yao Platinum walipoteza umakini katika kufunga. Lakini heko kwa Sven Vandenbroeck alireact mapema. Mzamir alikuja kuipa balance midfield ya Simba na ubunifu. Bwale akamtengenezea njia Chama na kufanya movement, lakini Platinum FC hawakuwapa nafasi ya kufikiria mipira wapeleke wapi. Kila wanapopata mpira wachezaji wa Simba walifika haraka na kumfanyia pressing, kitu ambacho kwa kiasi fulani kiliwavuruga safari nyingi za Simba. Mechi bado zipo wazi kama wachezaji wa Simba wataonyesha commitment katika mchezo wa marejeano utakaopigwa hapa nyumbani nchini Tanzania, sababu wanazo dakika 90 zingine za kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea. Waliwahi kufungwa na Nkana the Red Devils kule Zambia, na walichokifanya katika mchezo wa marejeano kilibaki kuwa historia. Hii ni moja ya vitu ambavyo kila mmoja wetu nadhani atakuwa anaweza kuwa na imani nao na kuweka imani kubwa juu ya yale ambayo yanaweza kuwa sehemu kubwa ya plan, lakini pia kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mwendelezo kwa maana ya matokeo ambayo Simba wanaweza wakayatafuta hapa nyumbani nchini Tanzania, hasa ukizingatia watakuwa na mashabiki wao, lakini watakuwa nyumbani. Inaweza pia kuwapa nafasi nyingine, licha ya kwamba kwenye mpira chochote kinawezekana, ama sote tunafahamu kwamba kwenye mpira chochote kinatokea na hakuna kwamba yuko nyumbani ama yuko ugenini, lakini mwisho wa siku lolote inaweza kutokea kwenye mchezo huo ambao kwa kiasi kikubwa utapigwa hapa nyumbani. Mara baada ya hiyo pia ni kwamba yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ni kwamba mwendelezo mzima kila mmoja wetu atakuwa anasubiri kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kitakwenda kuchukua nafasi, lakini kitu gani pia ambacho Simba atakuja nacho kama kitu kipya ama plani yao mpya kuingia kwenye mchezo huu, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mageuzi na mapinduzi ili kuweza kuingia kwenye wakati mwingine ambao utakuwa na matokeo tofauti tofauti, kwa maana ya kile ambacho Simba nakitaka na kuweza kuingia kwenye rada tofauti tofauti, licha ya kwamba mchakato mzima huo na kile ambacho kinachukua nafasi ni kwamba hakuna anayefahamu kwamba Simba atafanya kitu gani, lakini Simba watakuja kwa plani gani kwenye mchezo huo ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Tusubiri kuweza kuona mpaka Januari 6 itakuwa kwaje. Kuna michezo itachezwa hapa katikati kwa maana ya ratiba ambayo inawakabili Simba, ambacho kipigo hicho Kimeondoka na furaha kwa kiasi kikubwa, ambako kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji amesema kuwa hajafurahishwa na matokeo ama kufurahishwa na matokeo aliyopata kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe. Mchezo huo pia uliochezwa uwanja wa Taifa ya wa Zimbabwe ulikamilika kwa dakika 90 kwa mabingwa hao watetezi, ambako ilikamilika kwa dakika kama nilivyokujuza kwa dakika hizo 90 kwa kushindwa kuweza kuweka mzani sawa na kuhakikisha kila kitu kimekwenda sawa licha ya kufungwa dakika 17, lakini pia shughuli ndivyo ilivyoweza kuwa. Lakini Simba ina kazi ya kufanya kwenye mchezo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Januari 6, kwa kutakiwa kuwa na chaguo moja la kushinda mabao zaidi ya mawili. Ikikwama hapo itakuwa imetolewa jumla jumla kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Sven Vandenbroeck amesema kuwa wachezaji wake hawakuwa makini, jambo ambalo pia liwafanya wawe makini kwenye mchezo wa marudiano ili kuweza kupata matokeo. Na mnukuu hapa Sven Vandenbroeck anasema tunapaswa kuwa makini zaidi kwenye mchezo wa marudiano kwa sababu tulistahili kushinda kwenye mchezo wetu ambao tulitawala kwa asilimia kubwa. Sijafurahishwa na matokeo ambayo tumeyapata ugenini, hivyo tuna kazi ya kufanya kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Lakini pia mchezo huo wa juzi Simba ilikosa huduma ya nyota wake John Raphael Bocco ambaye anasumbuliwa na majeraha, huku pia Aishi Salum Manula ambaye taarifa yake awali ilieleza kuwa hayupo fiti, lakini aliweza kukaa langoni kwenye mchezo huo ambao Simba ilifungwa bao 1-0. Lakini yote kwa yote nadhani tunazo dakika 90 zingine kwa maana za kushuhudia kile ambacho Simba wanaweza wakakifanya kwenye mchezo huo, na mara baada ya kupoteza manake watakuwa na mbinu mbadala. Kocha atakuwa ameshuhudia ni wapi timu yake ilipokwama, nini cha kufanya kwenye mchezo wa marejeano hapa nyumbani nchini Tanzania. Ikumbukwe Simba alishawahi kufanya mapinduzi mbele ya Nkana the Red Devils ya Zambia mara baada ya kuweza kufungwa wakiwa ugenini kule Zambia. Walipokuja hapa nyumbani nchini Tanzania shughuli ilikuwa tofauti sana, lakini yote kwa yote nadhani tuko tayari kuweza kushuhudia, ikiwa ni mwaka mwingine tena, itakuwa ni 2021 Januari 6 tutashuhudia kama Simba watapindua meza ama itakuwaje. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Mimi niko tayari kuweza kushuhudia kile ambacho kinachukua nafasi kwenye mchezo huo na mwisho wa siku pia kuweza kuona matokeo yatakayochukua nafasi. Merry Christmas kwa mara nyingine tena kwako wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja. Unaweza ukaniachia pia maoni yako hapa, ukaniachia wishes yako hapo ya Merry Christmas. Baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Je, upo tayari kupokea taarifa zingine mbalimbali? Basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari kumeshakwisha kufanya hivyo nikwambia shukrani sana. Tembelea ukurasa wangu wa Instagram binafsi kabisa, naitwa Kevin Novati pale. Unaweza ukaniita pia Kevin, lakini mwisho wa siku pale kwenye Instagram pamoja na Twitter naitwa Kevin Novati. Tembelee pale afikisha toa share vingi zaidi, lakini pia unaweza ukahakikisha kwamba una tufollow kupitia kwenye page yetu rasmi ya Dream Online TV. Baada ya hapo, kama familia nzima ya Dream Online TV nakutakia siku njema ya Christmas, maandalizi mema pia ya mwaka mpya wa 2021. Popote pale ulipo, niambie uko wapi sasa hivi, ni mkoa gani, nchi gani unatufuatilia ama unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Nafikiri Simba wanaweza kufanya nini pale Januari 6 dhidi ya FC Platinum ambao Simba atakuwa anawakaribisha nyumbani nchini Tanzania kunako dimba la Mkapa.